Basi basi.
Eh? Halo ndugu yangu. Aisee, utanisamehe ndugu yangu, nimekupigia sasa hivi ili na wewe unipe ushauri nijue nifanyeje kuhusu huyu mtoto. Yaani kwa kweli nimechanganyikiwa sana, hata sielewi nifanyeje yani. Yaani mtoto mpaka sasa hivi hajarudi. Yaani na ni mida hii ni mida ya kulala sasa. Yaani asubuhi, yaani huyu mtoto amenipeleka mkunku mkuku shuleni, wananiita, njoo uone mwanao alichokifanya. Yaani hapana. Yaani ndugu yangu, yani wewe acha tu. Yaani nahangaika kwa sababu ya huyo mtoto, yani mpaka nimeshakuwa na pressure. Yaani hata sijui kwa kweli nifanyeje. Yaani nahangaika sana ndugu yangu. Nimeshataka niseme basi niende hata kwa waganga wale wapiga ramli. Lakini mashia wamenizuia. Si unajua tena hii dini yetu inakataza haya mambo bwana, na ukishamshirikisha Mwenyezi Mungu ni bonge la dhambi kubwa. Sasa yani nimeshachanganyikiwa ndugu yangu, hata sielewi yani nafanyaje yani. Ningeitaka nijue labda huyu mtoto labda kalogwa na nani. Yaani nahangaika sana ndugu yangu. Aisee, nahangaika sana. Hebu subiri kwanza, maana nasikia kuna mtu ananigongea hodi huko. Nakupigia tena. Kama ni yeye kafika nitakucheki tena. Sijui nani huyu ambaye ananisumbua sasa hivi. Nani? Vipi? Umetoka wapi sasa hivi?
Natoka shule.
Sasa hivi ndo unatoka shule wewe?
Ndio.
Sasa hivi saa 5 unanitokea wapi?
Mwalimu alisema tusindikizane.
Ah, msindikizane usiku huu. Saa 6 hii ndo unaingia nyumbani hapa.
Mwalimu
Na kwa nini hujavaa uniform? Yeah. Nimekuja pale shuleni, mwalimu mkuu kaniambia hujafika. Kuna umefika pale sio umepiga watoto watatu kakimbia, si ndio? Kuna hiyo hiyo hujavaa hata nguo za shule.
alisema tunaenda kwenye mchezo.
Wewe nisikilize. Ingia ndani nitajua la kufanya. Ingia ndani.
Mwalimu akasema tusindikizane.
Ingia ndani. Ingia ndani.
Mwalimu akasema tusindikizane. Mwalimu akasema tusindikizane.
Wewe. Kwa hapo ndo umejiandaa kwenda shule. Marahaba. Nisikilize sasa. Leo ndo mara yangu ya mwanzo na mwisho. Jana nimekuacha. Sawa? Nimekuacha kwa sababu kazi ya kukaa kukupiga kila wakati nimechoka. Umeelewa? Sasa hapa naamua nikuache. Sasa leo nenda shule. Sawa? Sasa usipofika lazima nitajua. Na leo saa 4 nitakuja huko shuleni. Kama umefika au la. Hujafika mimi naye nitajua la kufanya. Hao watoto, kila mtoto uliompiga jana nitahakikisha anakuchapa viboko 30. Ndio itakuwa mwisho wa matukio yako. Si umenielewa?
Baba, sikiliza nikwambie, niache kidogo nitakupa majibu.
Aha. Basi sawa. Mimi nitaona vitendo vyako. Wewe nenda tu. Haina shida. Shule njema.
Maybe this will be my last message for you. I hope one day comes and you realize how much I love you and how willing I am to risk everything. I'm afraid of losing you, but I know I'll get through this. I love you, but you're hurting me, and staying isn't good for either of us. I thought we could still fix what we had, but I was wrong, because you already found someone who makes you happy. A lot has changed between us, and I hope that the person you're happy with now won't hurt you and will love you as much as I do. God knows how.